Na mtazamaji wa Simamia TV, karibu katika kipindi cha mjadala. Mimi ni Mwafrika, nipo na Uncle G. Kama alivyoada ni mchambuzi wa masuala mbalimbali, amebobea kwenye uchumi ambapo amekuwa akidadavulia siasa, jamii na mambo mengi ambayo yanakuwa yanaendelea duniani kiujumla. Ukiachana na Tanzania basi kidunia pia huwa tunakuletea uchambuzi mzuri kabisa. Leo kubwa zaidi tunaenda kuangazia jinsi ambavyo viongozi wetu ambao wanatuwakilisha au wawakilishi wa wananchi, jinsi ambavyo wanakuwa wanaweza kuzungumza kuhusiana na eneo lao husika, kutetea hoja zao, lakini vile vile kuchangia hoja mbalimbali, hata kuzungumza kero ambazo zipo katika majimbo yao ama sehemu zao husika. Uncle G hapa yupo, nipo naye, tutaenda kulidadavua ili kwa uzuri zaidi. Mambo vipi?
Mambo yako poa?
Naona siku nzuri kabisa ya leo.
Ya.
Okay, na nadhani umepata kusikia kwa uchache zaidi mjadala wetu wa leo jinsi ambavyo tunaenda kuzungumzia. Na tumeona tukio ambalo limetokea hapo bungeni. Mbunge yule ambaye ameruka kama sarakasi wanaita kitu kama hicho, katika kuelekea katika kuhakikisha anatoa hoja zake na kutetea wananchi, hususan kuona barabara ambayo muda mrefu amekuwa akizungumzia haifanyiwi kazi. Unazungumziaje tukianzia na hapo?
Moja kwa moja kabisa niende kwenye mjadala wetu wa siku ya leo kuhusiana na masuala ya wawakilishi ama viongozi wanaotuwakilisha. Na hii nisingependa kuzungumzia tu kwa hiki ambacho tumekishuhudia bungeni hivi karibuni, bali naweza nikasema kwa upana kwamba hata madiwani pia bado pia ni wawakilishi wa wananchi. Lakini ni kwamba mambo kama haya, vimbwanga vingi kutokea bungeni bwana, tulivimisi. Ni vitu ambavyo vilikuwepo kwenye, tukizungumzia kwa mfano bunge la 12, kurudi nyuma tuseme kwenye bunge katika vikao vya bunge ambavyo vilikuwa vikifanyika kipindi ambacho bungeni kulikuwa kumesheheni wabunge wengi wa vyama vya upinzani, lakini pia wabunge wa chama tawala, lakini sasa tunaona ni chama tawala peke yake. Kwa hichi ambacho amekifanya huyu mbunge wa chama cha CCM, kuruka sarakasi, kutumia ubunifu wa kuruka sarakasi kwenye viti pale pale bungeni, ni kitu ambacho kidogo kimewafanya watu wengi wafikirie kwamba mbona ni wa chama kile kile, lakini na yeye ameleta manjonjo. Lakini hapana, unajua mbunge sio chama. Mbunge ni mwakilishi na anawakilisha wananchi. Chama kinampa nafasi tu mtu kuwepo mahali pale ambapo anatakiwa kuwa. Tukizungumzia wabunge na madiwani kwamba wamewekwa pale na vyama vyao, lakini tunapokuja kwenye uwakilishi chama kinakuwa kiko pembeni, kwamba ni wakati wa kutetea wananchi.
Okay.
Kama nakumbuka kuna kipindi pia, kipindi cha nyuma hicho, aliyekuwa mbunge wa Kilwa
Bwege.
Bwege alikuwa akitumia kauli fulani ambazo labda tuseme kwa mfano anakwambia maji, lakini maji anavodadavua mle bungeni, kwanza wabunge watacheka, afu mwisho wa siku ujumbe utafika, lakini pia hata wananchi mtaani watakuwa wakijadili kile ambacho amekizungumza pale. Kwa hiyo swala la sarakasi mimi naona jamaa alifanya poa sana. Alifanya poa sana kwa sababu ni sahihi kwamba ametumia ubunifu.
Ni sahihi.
Kwa maana hii inaonesha alitumia lugha rahisi ya kusema jamani, barabara fulani tengenezwe, barabara fulani tengenezwe, lakini mwisho wa siku hakuna kilichokuwa kinafanyika. Kwa akasema ni bora sasa nijifanye na piga sarakasi hapa. Na sarakasi sio kwamba amefanyia bungeni tu, hata kule jimboni kwake huwa anapiga sarakasi, ni vitu vya kawaida kwake. Kwa hiyo alitumia ubunifu, anaonekana ni mtu wa mazoezi, alitumia ubunifu wa kupiga sarakasi ili serikali sasa iweze kusikia na kulitekeleza, kwa sababu kama alitumia lugha ya kawaida na hakusikika, basi alitumia lugha ya ubunifu ili aweze kusikika na aliweze kufanyiwa kazi. Na hata kama lisipofanyiwa kazi hili, maanake hata wananchi wake wameona kweli mwakilishi wetu ametuwakilisha vizuri, lakini serikali haijaweza kutekeleza.
Sasa kuna
Maana ukimsikiliza vizuri anakuambia kwamba serikali mara inakwambia imepeleka watu wa kufanya upembuzi, mara bajeti imetengwa, mara nini. Lakini ukiangalia kwenye ilani karibia ya uchaguzi mara tatu kama sikosei, barabara ambayo anaizungumzia pale ipo kwenye ilani zote, lakini bado haijatekelezwa. Kwa hiyo mimi naona alifanya kitu sahihi kutumia ule ubunifu wa Sarakasi, na hii pia hata kwa wabunge wengine waige, wasitumie sarakasi, ila kuna ubunifu mwingi ambao wanaweza wakautumia.
Sawa, tunashikilia hapo hapo, wasitumie sarakasi, lakini wanaweza wakafanya ubunifu mwingine. Tumeona Jerry Silaa, mbunge wa kule ambaye tukiwa Dar es Salaam, ambaye pia naye ametoa machozi, yani katika kuwakilisha hoja zake na kuwasimamia wananchi wake mpaka akalia kabisa, amelia. Na hii pia tunaizungumziaje kwa ufupi kabisa ili
Kwa ufupi, niseme kwamba kutoa machozi ni ishara ya uchungu, kwamba mtu anaumia kwa kila ambacho hakitekelezeki. Kwa hiyo mimi nadhani pia hata kufanya vile, kama kweli anafanya kwa moyo, hata wananchi wake wanaona kabisa kwamba kitu fulani hakijatekelezwa, lakini alitupambania, alitupigania. Nakumbuka kipindi cha nyuma hayati huyu Deo Filikunjombe, kipindi hicho bunge la mama na Makinda, kipindi kile jamaa alitumiaga kauli moja akasema kuna kitu fulani alikuwa anakiomba kule kwenye jimbo lake huko Njombe kwamba serikali imeziba masikio na imevaa miwani ya mbao. Alafu spika anamwambia futa hilo neno. Ilichukua dakika kadhaa kufuta lile neno, lakini mwisho wa siku alitumia neno gumu ambalo pia yani linafanya yani kwa namna yoyote lile jambo lishughulikiwe. Kwa hiyo kuona mtu anatoa machozi, mtu kuona anapiga sarakasi, mtu kuona analeta maneno ambayo yanakuwa yana ugumu fulani na kufanya watu walifanyie mjadala. Kwa mfano, yule mbunge ujue mpaka sasa hivi ambaye amepiga sarakasi, kuna watu walikuwa wamfahamu, lakini watu wamemfahamu ambao hata wengine wako nje ya lile jimbo. Umeona? Lakini kuna wabunge ambao wakienda bungeni kimya, yani kama vile majimbo mengine hayana wawakilishi, lakini matatizo yapo mengi sana ambayo walitakiwa waseme, lakini wananchi wanapoona mbunge wao hasemi ni nini, wanajisikia vibaya.
Na tatizo sio kusema tu, wanasema vipi? Maana kuna wengine akizungumza samani kwa hili lugha ambayo nitaitumia kidogo, yani anazungumza kana kwamba anazungumza na familia yake nyumbani, yani anazungumza kwa pole pole, yani ile unahitaji kumbuka Tanzania na majimbo mengi sana na ni nchi kubwa.
Anazungumza na mkewe. Ina majimbo mengi kweli.
Unapozungumza yani kiupole zaidi unaonyesha kana kwamba wewe jimbo lako halina shida, kwa sababu kuna watu kama kina Msukuma, kuna huyu jamaa Kishimba, kuna wengi sana wanazungumza kwa kutumia vitendo vingi sana kiasi kwamba wanakuwa wanapata na maeneo yao wanapata maendeleo.
Kiulegevu. Kina Kishimba.
Unadhani mbunge kuzungumza au mwakilishi, hata tukija kwa madiwani, kwa sababu tunajua kwenye halmashauri wanakuwa na vikao vyao, tuseme kama ni bunge dogo pia la halmashauri, wanavyotumia lugha yani kwa upole, unakuta labda mtu hata kupata nafasi ya kuzungumza, yani bunge mpaka linakuja kuisha kazungumza mara mbili, yani anakuwa haonekani mpaka mbunge wetu kweli yupo jimboni ama yupo wapi? Hii ipoje?
Hii bwana, ndio maana nikasema mwakilishi yoyote awe diwani awe mbunge, kuna haja ya kutumia yani lugha ambayo unakuwa hakika kwamba itafika na itatekelezeka. Umenielewa? Ili kwamba hata kama lile jambo lisipotekelezeka, lakini sisi huku tuna, yani sisi wananchi sasa ambao tunawakilishwa na hao, tunasema yes, jamaa alituwakilisha vizuri. Nitolee mfano kwenye kikao cha mwisho wa mwezi wa 4 kama sikosei, kikao cha madiwani. Nakumbuka diwani wa kata ya Kabanga Hafidh alizungumzia swala zima la ukarabati katika barabara kuu inayotoka Burundi kuunganisha Tanzania kupitia Kabanga na Ngara.
Naam.
Kuna ishu moja ambayo ilifanyika. Lile jambo jamaa lilipigia kelele, lakini mpaka leo naona tatizo bado liko pale pale.
Lakini barabara tumeona zinarekebishwa.
Mfano, subiri nakuja hapo. Zinarekebishwa lakini hamna kitu pale Mwafrika. Subiri miezi miwili ipite. Sio, umeelewa? Subiri miezi miwili ipite. Kwa sababu gani? Iko hivi. Kumbuka pale mwanzo palikuwa na rasta hizi. Zile rasta zilikuwa zina chini zina nondo na zimewekewa zege. Umeelewa? Na zege inakuwa ni ngumu. Sasa zile walichimba wakatoa zile rasta. Baada ya kutoa zile rasta wakachimbua wakatoa zile nondo ambazo ndo zilikuwa zimefanya lile eneo liwe gumu. Mwisho wa siku wanachukua kifusi cha kawaida wanakijaza na kukishindilia pale. Kumbuka hii ni barabara kuu ambayo inapitisha malori makubwa yanayotoka bandarini Dar es Salaam kwenda Burundi na Kongo.
Mwafrika, gari zikipita pale siku mbili siku tatu, barabara imechimbika tena. Kwani walivyochimba mwanzo pale ilichukua muda gani? Imemaliza hata miezi 6. Si haijaisha ikawa imechimbika.
Huenda labda sasa hivi wanafanya hivi afu watakuja kuiboresha vizuri labda.
Wameshashindilia kile kifusi cha kawaida, sawa? Hakina simenti wala hakina nini. Hafu juu ameweka rangi ile rangi ya lami ile. Kana kwamba ni mtu ukipita hapa unaona hii barabara ngumu kweli. Lakini gari kipita ile si oili tu ile, si kama oili tu inachimbika. Kwa alilipigia kelele lakini bado tatizo linafanya nini? Linaendelea. Kwa wananchi ambao walifuatilia ile clip yake na wanaona kinachoendelea sasa hivi, wanaamini diwani wao aliongelea kile kitu, lakini mwisho wa siku hivyo.
Inabidi tumpate. Naam.
Kwa sababu alisema kwamba inaonekana kuna watu labda pengine wanaweka ulaji pale, kitu kilipuliwe tu, wafanye kwa kulipua ili watu waendelee kupiga hela.
Lakini Anko G, hatuwezi tukampata diwani
Diwani
kwa sababu yeye alizungumza afu bado kwenye kata yake hii tena kuna tumekuta tumeona bado ni yale yale.
issue tunaweza tukamtafuta tukazungumza naye kuhusu hilo.
Sawa.
Mimi nadhani tutamtafuta kwa kama atapatikana tutazungumza naye.
Tutamtafuta, tutampata. Okay. Okay. Tuzungumze sasa na jamii ambapo wananchi ambao ndo wanapa madaraka hawa viongozi, namaanisha wawakilishi, kwa sababu mbunge, diwani, mwenyekiti, sijui mjumbe, yani anakuwa ni mwakilishi, lakini tukidili zaidi na diwani na mbunge, hawa wenyewe ni waheshimiwa hawa bwana. Japo wamechaguliwa na wananchi. Kuna ambao wanapenda sana vyeo kuliko hata kuwajali wananchi. Wanasahau kwamba wameenda pale kwa ajili ya kuwatetea ama kuzungumza kero za huku na vitu vipate kurekebishwa, kukaa sawa. Badala yake unakuta mbunge ama diwani, kwa sababu ni chama A kilichopo madarakani, anasifia tu chama badala ya kuangalia wale wananchi waliompa nafasi kuwa pale ili kuwarekebishia sehemu zao husika na kupata maendeleo. Unazungumziaje?
Kwa kawaida Mwafrika, hilo naweza nikasema ni kosa na ni mapungufu ya wanasiasa. Kwa sababu gani? Hiyo haina utofauti na kujipigia debe. Umenielewa? Tunapozungumzia chama, chama watafanya kwenye chama chao huko. Wanapokaa vikao vya chama huko ndo wanatakiwa kuweka mambo ya chama na nini na nini na nini, kupromote chama chao.
Watakwambia wanatekeleza ilani ya chama, lakini
Lakini tunaporudi katika, kwani ule mbunge ile barabara sipo kwenye ilani haikutekelezwa? Kwa hiyo masuala ya ilani na ni vitu viwili tofauti. Maana yangu ni kwamba kusifia chama wasifie huko wakiwa kwenye chama chao. Lakini tunapokuja katika taifa, kwa sababu kuna chama na taifa. Na hapa Tanzania tunachanganya sana katika vitu viwili, chama na taifa. Yaani vitu vya chama vimekuja kwenye taifa. Ndio shida imeanzia hapo. Kwa hiyo mtu anapokuwa ni mwakilishi, anaposimama kwenye uwakilishi, inabidi awakilishe kwa hisia kile kitu ambacho anatakiwa kukiwakilisha. Maana yule, yani tuseme wananchi wa jimbo la Ngara wote hawawezi kwenda bungeni wakakaa wakapeleka kero zao, hapatoshi.
hapatoshi, hapatoshi.
Kwa hiyo amemchagua mtu mmoja ambaye ni mbunge kwenda bungeni. Wananchi wa kata ya Kabanga hawawezi kwenda kwenye kikao cha madiwani wote, wamemchagua diwani mmoja wawakilishe. Kwa yule anapeleka masuala yote ya wananchi. Kwa wanapokuwa wamepeleka masuala ya wananchi, kinachotokea ni nini? Hatakiwi kusema masuala ya chama tena hapo, sio chama tena, hapo ni taifa. Anawakilisha wananchi. Kwa kile cha wananchi ndio inatakiwa kipeleke pale, kifanywe kazi. Ama kifanywe kazi, kisipofanywa kazi lakini amekipeleka, ni matatizo mengine sasa ambayo tunakuja kwenye system. Kuna shida huko kama tulivyozungumza mwanzo kwamba barabara ipo kwenye ilani, uchaguzi wa kwanza, uchaguzi wa pili, uchaguzi wa tatu, na unaenda uchaguzi wa nne sasa, mpaka sasa hivi hamna kitu chochote ambacho kinaendelea.
Anko G, nakushukuru kwa uchambuzi wako mzuri, lakini naomba umalizie kwa kuzungumza na watazamaji ambao wanatazama Simamia TV muda huu, lakini pia tunaumalizaje mjadala wetu?
Kwa mtazamaji ambaye anatazama Simamia TV, cha kwanza kabisa lazima ajue haki zake na wajibu wake. Elewa uliyempa kula yako ambaye ni mbunge au diwani leo hii anatakiwa kuwakilisha kero zako. Na wewe ambaye ni kiongozi uliyepewa kula kupeleka kero za hawa waliokupa kula, Simamia kweli hizo kero zao, kwa sababu wewe haukuwa na haja ya kwenda huko kama sio hizi kero walizonazo ambao unawawakilisha. Kwa wawakilisha kwa uaminifu. Unapokuwa kwenye uwakilishi, chama weka pembeni. Tofautisha mambo mawili. Na hili niliseme kwa nchi hii ya Tanzania na mataifa ya Kiafrika, mjue kutofautisha chama na serikali. Mambo ya chama usipeleke kwenye serikali, mambo ya serikali usipeleke kwenye chama. Hivi vitu viwili tukivitenganisha, tutapata maendeleo Tanzania na Afrika kwa ujumla.
Okay, asante sana Uncle G, nikushukuru. Mtazamaji wa Simamia TV pia asante kwa kutufuatilia mwanzo mpaka mwisho wa kipindi. Asante kwa kuendelea kutufuatilia na kuwa nasi. Bwana, mimi ni Mwafrika, nilikuwa na Uncle G. Kipindi ni mjadala, lakini tumeangalia jinsi ambavyo wawakilishi ambao wanachaguliwa na wananchi kuwawakilisha iwe bungeni ama kwenye vikao vya halmashauri, maanisha madiwani, wanafanya vipi ili kuzungumzia yale ambayo yapo kwenye eneo lao husika, ambao la wale watu ambao wanawawakilisha. Je, wanawajibika vizuri na wanatetea wananchi wao? Uncle G hapa amedadavua kwa uzuri zaidi. Asante na endelea kutufuatilia.